Sova Sova is my name. Bana, nimeamua kulishikilia bango la mtaa na leo tuko mitaa fulani hivi ya Masasi Mbovu. Hapa hapa naitwa Nyasbo 5G Barber Shop. Wao jamani wakali wa kutengeneza outlook za watu. Ukitaka upendeze kwa kunyolewa, cutting kali za kijanja, lakini pia kama unahitaji kufanya massage, scrub, wewe fika Nyasbo 5G Barber Shop utapata hiyo huduma. Na hii ni bango la mtaa kwa mara ya kwanza tumeamua kushikilia bango. Shout out to my man Maklunya wherever you are. Lakini pia bana tuko Nyasbo, acha tupige story kidogo na wenyewe kabla sijakujuza kipi leo tuko nacho kwenye bango la mtaa. Usisahau hao ndio wadhamini wetu bana. Bana bro, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Isa, au sio? Ni mhudumu kwenye Nyasbo 5G Barber Shop, right?
Kinyozi, maana ya kinyozi.
Okay, kinyozi. Labda tuende kwenye cutting sana. Umependeza nini vidread vya kuzugia vitu kaa hizo. Huduma kama hizo hapa zote zinaweza kupatikana pia mtu akitaka kutengeneza dread.
Huduma zote dread tunapiga, mkato zote tunakata, ni fresh. Na
Labda gharama ya kunyoa inaanzia bei gani? Yani kwa ajili ya mtazamaji wa Masasi One Online TV aweze kupata kitu kwamba asishtuke popote alipo, aweze kusogea Nyasbo 5G Barber Shop.
tukianza na gharama ya chini, yani mtoto shilingi 2000.
Okay. Naam.
Tukija kwa mkubwa 3000. Tukija kwa kunyoa kwa kisu 4000.
Unanyoa hadi kwa kisu.
Tunapiga.
Wazee nikajua mambo tunaona China tu kule, kumbe kwetu napo pia yapo. Bana, hii ni bango la mtaa. Scrub na massage, labda unaweza tuambie kwa ufupi na gharama zake zikoje?
Scrub inaanzia 5000 inaenda hadi 8000.
Okay.
Yes.
Na massage?
Massage inaanzia 20,000, 30,000 hadi 50,000 full.
Okay. Bana, kizazi sana Mr. Isa.
Fresh sana.
Bana, hapa ndo Nyasbo 5G Barber Shop, wewe fika hapa kwa ajili ya kutengeneza muonekano mkali. Ina maana watoto wa mjini wote wanapenda sana kupendeza. Tuko na meneja kepu imeandikwa Amiri, au si? Bana, kutokea pale Talent Empire leo tuko na meneja kwenye bango la mtaa. Tutapiga naye story mbili tatu, atuelezee hali halisi ya muziki wa Masasi kiujumla. Bana, mambo vipi bro?
Bwana fresh ni aje?
Safi. Tukae kwenye kamera, au sio? Hivi tunaitwa nani vile mtaani?
Ya. Ya, mimi naitwa Focus Pix Designer na ni manager wa Talent Empire.
Okay. Meneja wa Talent Empire. Bana, leo tuko na Focus Pix Designer ambaye ni meneja wa Talent Empire. Tuko naye kwenye bango la mtaa. Sisi acha tusogee ndani kidogo uweze kucheki chimbo la humo ndani Nyasbo 5G Barber Shop. Sio ukaona naipiga promo kwa nje. Twende ndani ukaona unyama, unyama ni mwingi sana. Tunaye leo, lakini ukifika hapa bana meneja lazima upendeze, au sio? Lazima ushine nini na nini kama tunavyozingatia watu wa muziki wa meneja lazima wawe na muonekano mkali hapa mjini. Bana bro.
Yeah.
Tumwombe meneja avue hii cape ili tuangalie kichwa yake mnyoo gani unapendeza. Meneja, tutoe cape mara moja. Hapo unauaje hapo jinsi ulivyoona?
Kwa mkato na kichwa chake kilivyo, mnyoa ambao unaweza ukakaa ni ngazi tatu, afro, ngazi tatu.
Yeah. Afro. Labda tumuulize meneja, unapendelewa mnyoo afro ngazi tatu ile?
Ya, kapatia kabisa.
Kapatia ndio nyumbani, au sio? Bana, si acha tuingie ndichi kwanza tumuone meneja the way ambapo wataonekana hapo baadaye baada ya kupigwa ngazi tatu. Call me Sova, Sova is my name. Ambapo meneja anatengenezwa vizuri na Mr. Isa hapa pembeni yangu. Bana, nishukuru tupige meneja na All About Entertainment. Tunafahamu Talent Empire na wasanii kadha wa kadha, huenda wengine tukawapata kutoka kwa meneja. Bana Focus Pix.
Oya bro, niambie.
Kizazi sana. Labda tuzungumzie kwa swala la Talent Empire mpaka sasa ina wasanii wangapi?
Talent Empire mpaka sasa hivi na wasanii wanne ambao wako chini yangu.
Okay.
Lakini pia kuna maajabu nataka niwape mwezi wa 5.
Kwanza tuomeshe kwanza kabla tujaenda kwenye maajabu haya ambayo tunataka tuyatarajie.
Ni mambo mengi ambayo unajua muziki wetu wa Masasi bado hatujampata mtu ambaye kusogeza muziki wetu mbele. Lakini Masasi na vipaji sana. Lakini sasa nataka nionyesheni kwamba Talent Empire au manager Focus Pix Designer ni mtu ambaye atakaye kuwa icon wa Masasi kusogeza muziki wetu ufike mbali.
Una usubutu kusema hivyo, wasanii wako labda tuwataje kwanza ili watu wajue, labda wasanii fulani, wasanii fulani wapo kwenye Talent Empire, majina.
Oh, mtu wa kwanza kwa jina anaitwa Sami Broni.
Okay.
Msanii wangu wa pili anaitwa Ima Flavor.
Naam.
Msanii wangu wa tatu anaitwa Kid Music. Msanii wangu wa nne anaitwa Tio Mwamba.
TO Mwamba. TO kama namfahamu jina kama linakuja hivi. Huenda likawa ni jina kidogo kama geni kwenye masikio ya watu. Hivi mwanzoni ulikuwa unatumia jina gani TO Mwamba?
Tio Mwamba mwanzo kwa sababu mimi nimeanza kumfahamu tu kwenye mambo ya show show, alikuwa anafanya fanya mambo mengine.
Kwa kumzungumzia Tio, mazingira yalikotokea bado jina lake sijalifahamu vizuri.
Okay.
Lakini pia ila nimependa tu kazi zake, kwa sababu ni kijana ambaye anajituma, kijana mwenye nguvu zake, anaimba muziki ya mnea ambayo inayohitaji mimi, ukisema bakola, ukitaka singeli laza, yote anapita.
Kwa hiyo tutegemee Talent Empire itawafikisha wasanii ambapo wanapaota, anamaanisha ku make zile dreams ziwe zinaishi kwa upande wao.
Noma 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 sana, kwa sababu kila msanii ana ndoto yake ya kufika mbali. Na kama Talent Empire tumeamua kujisogeza mbele, kuamua kuwashika mkono vijana, uwezo kumshika kijana alafu usimtimizie ndoto zake. Kwa hiyo lazima mimi nionyeshe sasa zile ndoto alizokuwa anazihitaji ni hizi amefika.
Na kuna changamoto kubwa sana ya wasanii wa kusini kiujumla, nisizungumzie Masasi tu, kwamba swala la nidhamu, lakini pia matumizi sana ya vilevi imekuwa changamoto hata wanapokuwa wanatoka hapa kwenda sehemu nyingine kwenda kufanya kazi. Labda kwa upande wako unaweza vipi kuhandle mazingira kama ya vijana? Tunafahamu damu nyingi ni changa ambazo zinatumika.
Mimi kila kijana wangu namuelekeza kuhusu mambo ya maisha. Alafu pia namwambia kwamba muziki wako ndo maisha yako. Kwa hiyo sasa utachagua kama utachagua kulewa au utachagua muziki. Lakini mpaka dakika hii naongea mimi na wewe, wasanii wangu yote hakuna ambaye anayetumia kilevi chochote. Sababu kila mmoja yuko mazoezini, anafanya kazi, tunakutana wote. 1 2 3 sawa, tunafanya hiki mpaka hizi kazi zote zote tunashaanza kuzitengeneza kazi zetu.
Bwana meneja, ukienda kwenye YouTube channel ya Talent Empire mpaka sasa hivi hamna video ambayo imepostiwa, lakini wasanii muda mrefu sana tumeanza kuwasikia Talent Empire, Talent Empire. Labda kipi au wapi mnakwama kuposti video kwenye YouTube channel yenu?
Nikiongea hilo ndugu mtangazaji, kuhusu swala la video, Talent Empire ndio jambo la kwanza ambalo tuna focus nalo, kwa sababu tunajua kila mmoja ana hamu ya kuiona video yetu, sawa?
Okay.
Lakini nawahakikishia muda sio mrefu wataona utofauti. Na maana nilikuwa nasema kwamba sisi ni maicon, sawa, wa mji wetu wa Masasi, au nataka kusema kusini, sawa?
Yeah. Okay.
Ina maana nataka tuweke utofauti wote kwa wasanii wote waliokuwepo huko, kwamba wajue kwamba mtu tukiwepo hapa sisi tunafanya jambo la kweli. Kwa nataka tuonyeshane vitu tofauti, video tofauti, muziki tofauti ambao sisi tunausimamia, ambao ili wasanii wangu wote wana ndoto zao ili wafike mbali. Kwa hiyo jambo la video ni suni tu.
Jambo la video ni suni. Labda hali ya kuiziweka mbali media ni changamoto kubwa sana kwa wasanii, lakini pia kwa watu ambao wapo kwenye industry kwa upande wa kusini, kwamba hivi vyombo vya habari inakuwa mbali sana, yani kama wanakuwa wanavikwepa. Shida ni nini labda meneja, kwa upande wako, kwa experience ambayo unayo mpaka sasa hivi?
Mimi naona kama mtu anakwepa media labda uongozi wake. Lakini kama mimi ili msanii wangu asonge mbele lazima niamini vyombo vya habari kama hivyo mlionifuata mimi TV online, Masasi online, sawa.
Okay.
Alafu pia na radio zote ambazo za kusini mimi nazunguka na nafanya interview, sawa. Na pia nasitaki kuangazia kwamba radio tu za huku peke yetu. Ndio maana nikamwambia Talent Empire tuna lengo kubwa. Radio zote za mjini tunaenda napeleka kazi zetu, mazingira yote yatakuwepo. Ndio maana pia nikamwambia kuna utofauti wa Talent Empire na lebo zingine zozote za huku kusini.
Kuna tofauti kati ya Talent Empire na lebo zingine zozote kwa upande wa kusini. Labda mpaka sasa hivi mna tangu wasanii mlipoanza, sawa video hatujatoa, lakini kwa swala la hizi audio ambazo tumezifanya, tusha kufanya show labda.
Mambo ya show bado, ila tulikuwa tuna karaoke ambayo tulienda Nachingwea tukafanya vizuri, mambo vizuri tu, lakini na kuna sehemu zingine ambazo wanatuhitaji, Tunduru, Lindi, Mtwara pia wanatuhitaji, lakini soon kila kitu kitakaa wazi kwa sababu sisi wenyewe kila kitu tunakiweka sawa, alafu ndo tutaanza kufungua zile njia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lolote halina tatizo, muda sio mrefu maajabu yetu watayaona watazamaji.
Tumeona una wasanii wanne, lakini nimeona hujafanya balance, yani kwenye swala la gender tumebase sana kwa upande wa wanaume, labda kwa wanawake Masasi au kusini hujaona msanii ambaye unataka kufanya naye kazi, au shida ni wao wenyewe kuonekana au kujitoa kufanya hicho kitu?
Yaani nikizungumzia Talent Empire, sisi wazee wa vipaji. Kipaji cha mwanamke tumekipata mmoja, ila soon tutaanza kumtaja. Lakini pia sisi tunahitaji mwanamke yote ambaye unajua huko kusini anaimba kweli na ana ndoto, yani ananitafuta tu.
Okay. Bana, kama una ndoto mtoto wa kike alafu unaimba kweli kutokea kusini, wewe wacheki Talent Empire, wana jambo na wewe, au sio? Meneja, turudi sasa kwenye swala la game ya kusini. Sasa naona kuna hali fulani kama kusuasua hivi, ili kuna time ilikuwa ya moto lakini kama imepoa sasa hivi. Unazungumziaje hiyo situation?
Nikizungumzia kuhusu labda muziki wetu wa huku kusini, kwanza jambo moja ambalo tunafeli sana. Unajua kitu kikubwa ukiwa katika mkoa wako au huku kusini kusapotiana.
Okay.
Yaani mtu ili afike mbali ni support.
Leo hii nyinyi mmeona maendeleo yetu sisi imetufuata. Lakini kuna mtu mwingine inabidi aone mchango wetu sisi, lazima tunachekiana 1 2 3, tunafanya nini, tunafanya hiki. Lakini ni kikubwa kile ni support. Yaani support ni jambo moja muhimu sana, kwa sababu mimi nilikwambia bro, nikiangalia mazingira yetu ya Masasi, nikiangalia katika mji wa labda Nachingwea, sawa, nikiangalia Tandahimba, Newala, wanasapotiana sana. Sawa?
Yeah.
Sisi tumekaa ile ni kubeziana, kwa sababu leo hii kwa mfano leo Talent Empire unaoisikia, watu wote wanasubiria waangalie makosa yetu. Sawa? Watoe video, tumeona tu nyimbo zao, audio sijui mara 1 2 3, ilienda ikarudi, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo sio ile kwamba kukutia moyo kusema labda wewe mwanangu tunafanya jambo hili jambo hili, hapana. Ndio maana mimi nafanya studio zote za huku kusini nafanya, lakini pia na studio za mjini Bongo Dar es Salaam nafanya. Kwa hiyo naangalia wapi kitu gani kitu gani, maana kwamba nataka tuleteni utofauti wa mziki wa Talent Empire.
Bana jamani, nataka kuleta utofauti wa muziki wa Talent Empire. Wakati anaendelea kupendezeshwa hapo Nyasbo 5G Barber Shop, call me Sova, Sova is my name, your brother from another mother. Sasa huku kwetu kikwetu kwetu tunafanyaga kazi kama let's say tunafanya kazi kama ile ushikaji, sio kwenye swala la kusaini mkataba. Kwetu kuna kandarasi kabisa ambazo tumezifunga, ambazo tumesaini mkataba ambazo tunazifanya.
Sisi mkataba huko kisheria na sio labda ile nimetengeneza, yaani huko kisheria kabisa.
Okay.
Kila kitu kiko wazi, mwenyewe kasoma, kajua anaweza kukaa kwenye lebo hii, basi kasaini, kila kitu kiko safi.
Bwana kasaini, kila kitu kiko sawa. Tuko na Focus Pics ambaye ni miongoni mwa meneja kutokea pale Talent Empire. Namfahamu pia Black Tembo, shout out sana bro wherever you are. Call me Sova, Sova is my name. This is Masasi One Online TV. Bango la mtando hii hapa tumelishikilia bango. Tumezaminiwa na Nyasbo 5G Barber Shop. Bana, usisahau kama unahitaji kupendeza, kuonekana poa, basi fika Nyasbo 5G Barber Shop. Instagram pia wanapatikana kama Nyasbo_Barber Shop.